La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo yako lapatikana ngomeni.
Somo letu linalo kichwa kinachosema kubomoa madhabahu ya zinaa.
Zina. Amen.
Najua somo hili halitapendwa na watu wengi, na kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha zinaa,
Yes. Amen.
ngono, uzinzi, uasherati na tendo la ndoa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa sababu ya kushindwa kutofautisha, imewafanya watu wengi wanavuna matatizo katika maukoo na familia nyingi na makabila tofauti tofauti, na kuyajaza ndani ya familia yao na vizazi vyao.
Amen. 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 Amen.
Sema amina na ubarikiwe kabisa.
Amina.
Licha ya kutupiwa pepo, kwa maana ya kulogwa au kuvamiwa na pepo,
Amen. Amina. Amen.
kuna kuyanunua mapepo mwenyewe kwa tabia zako na kuyaleta kwenye maisha yako au familia yako au kizazi chako.
Amen. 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 Amen.
Duniani hakuna tatizo pasipo mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu ndio chanzo cha tatizo duniani.
Amen.
Baada ya kukubaliana na maagizo ya nyoka aitwaye Ibilisi na Shetani, ndipo alipoyanunua matatizo na miiba ikaanza kumotea na michongoma na kuanza kutoa jasho ili aweze kujitafutia riziki.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen.
Kabla ya hapo ilikuwa riziki imeshaandaliwa na Mungu ndani ya bustani ya Eden.
Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Sema amina ambayo imeshiba zaidi.
Amina.
Madhabahu ya zinaa.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 18 tusome.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Madhabahu ya zinaa ni nini? Madhabahu ya zinaa ni mahali au eneo ndani ya mwili wako au ndani ya moyo wako uliomwachia shetani apatumie. Sema amen na ubarikiwe sana. Ongeza amen na ubarikiwe sana. Yesu anasema kuliko kiungo kimojawapo ndani ya mwili wako kikukwaze kuingia ufalme wa Mungu, ni bora ukaking'oa ukawa mlemavu, ukaingia kwenye ufalme wa Mungu ukiwa kilema, kuliko ukawa na viungo vyote na mwisho vikateketea kwenye jehanamu ya moto.
Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Shetani hawezi kupigana na wewe kama hana mahali pa kujenga ngome.
Amen. Amina.
Nafasi alionayo kwenye maisha yako, nafasi alionayo kwenye moyo wako, nafasi alionayo kwenye mwili wako, ndilo eneo analojenga ngome ya kuleta mashambulizi kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amina. Amina.
Kabla ya kumkemea shetani, lazima utafute ni eneo lipi shetani aliloweka kilinge kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amina.
Kakaa wapi?
Amen.
Ana nafasi kwenye eneo lipi?
Amen.
Leo kanisa limepoteza mwelekeo duniani, hususan Tanzania.
Amen. Amina.
Watu wengi wameweza kuacha pombe, wameweza kuacha usengenyaji, lakini zinaa imewashinda.
Amen. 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 Amina.
Chanzo cha shetani, lango kuu aliloingilia kwa Adamu ilikuwa ni zinaa.
Amen. Amen. Amina.
Mungu alipomuumba Adamu, alimbarikia, akamweka mashariki mwa bustani ili ailime na kuitunza.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Baada ya kurudi kwenye kiti chake cha enzi, akaangalia mwenendo na utendaji kazi wa Adamu, akagundua amepungukiwa.
Amen. Ndio. Amina.
Akasema si bora awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Amen. Amina.
Akaamua kukiacha kiti chake cha enzi, akashuka.
Amen. Amina.
Baada ya kushuka, sema amina, akampa Adamu usingizi mzito,
Amen. Amina. Amen.
akamfanyia operation, akamtoa ubavu wake, akashuka na malaika, akamhamishia ule ubavu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Adamu alipoamka katika usingizi wake, akasema hii ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, naye ataitwa mwanamke.
Amen. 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 Amina.
Neno mwanamke ni jina ambalo sio Mungu alilitoa, ni Adamu alimpa mke wake mwanamke.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Jina la Hawa
Amen.
ni jina alilopatiwa nje ya Edeni, linalomaanisha mama wa wote wenye mwili.
Amen. Amina.
Akaitwa Hawa.
Amen.
Hapo kwanza aliitwa mwanamke msaidizi.
Amen. Amina.
Baada ya kuingiza tatizo la kuongezeka la uzazi, akaitwa Hawa, manake mama wa wote wenye mwili.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mungu alipowaweka kwenye bustani, aliwaambia matunda yote ya mti ni mazuri, mnaweza kuyala bila masharti yoyote, ila matunda ya mti wa katikati msiale wala msiyaguse.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Matunda haya ni ya ujuzi wa mema na mabaya.
Amen.
Manake Mungu alijua yakitumika vizuri yataleta mema, yakitumika vibaya yanaleta mabaya.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Na hapo baada ya shetani kuona mienendo ya Adamu na mkewe kwenye bustani, akawafata, akawauliza, je, hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba matunda yote msiale?
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu ndani ya Edeni kulikuwa hakuna uongo.
Amen.
Walimwambia huo ni uongo.
Amina.
Kwa sababu shetani ndio baba wa uongo.
Amen.
Na Yesu ni baba wa ukweli.
Amina.
Akamwambia ni uongo unasema.
Amen.
Mungu hakutukataza tusiale matunda yote.
Amen.
Ila haya ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tumekatazwa tusiale wala tusiyaguse.
Amen. Amina.
Na matunda haya sio maparachichi.
Amen.
Kama ni maembe, tungejua kilichomkosesha Adamu ni maembe, na sisi tuliozaliwa naye tungeyakimbia tusiale.
Amen. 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 Amina.
Lakini kwa sababu kilichokosa ndani ya maandiko matakatifu, kulikuwa na vita ya jino kwa jino.
Ndio. Amen. Amina.
Auaye kwa upanga atakufa kwa nini? Kwa upanga.
Amen.
Kwa kipimo cha dhambi yako ndiyo adhabu itakayokufata.
Amen. Amen.
Ndiyo maana kilichokosea ndicho kilicholaaniwa.
Amina.
Mungu akamfata Adamu baada ya kudanganywa.
Amen.
Kama ilivyokuwa desturi, akamuuliza Adamu, uko wapi?
Amen.
Asema, Bwana, niko huku. Wapi? Asema, niko kichakani.
Amen.
Unafanya nini? Nimejificha.
Amen.
Bwana akamwambia, umeshakosea.
Amen.
Umekosea. Je, umekula lile matunda niliyokuambia usile? Asema, si mimi, ni yule msaidizi uliyenipa.
Amen. Amen.
Amekuja kunisaidia. Mwangalie sana wasaidizi mnaowapata.
Amen.
Wasiwasaidie kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kama Mwenyezi Mungu atakupa msaidizi wa kazi, msaidizi wa aina yoyote, asije kukusaidia kumkufuru Mungu.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Asema ni huyu mwanamke.
Amen.
Alipomfuata mwanamke akamuuliza, mwanamke naye akamwambia, si mimi, ni nyoka.
Amen.
Kwa sababu Mungu ana ugomvi na nyoka toka mbinguni.
Ndio.
Na alimfukuza kule.
Amen.
Na alishamwandalia hukumu ya jehanamu ya ziwa la moto.
Ndio.
Ikalazimu asimteketeze.
Amen.
Wala asitoe maamuzi.
Amina.
Akawalaani wote. Mtu wa kwanza kulaaniwa ni nyoka.
Amen.
Akaambiwa, kwa tumbo utakwenda.
Amen.
Na mavumbi ndiyo yatakayokuwa chakula chako siku zote za maisha yako.
Amina.
Na kwa tumbo utakwenda.
Amen.
Na ndiyo maana utaona shetani ananyemelea matumbo yote mawili.
Amen. Amen.
Anatembelea tumbo la uzazi.
Amen.
Anatembelea tumbo la chakula.
Amen.
Ndio maana watu wanauza miili yao juu wale.
Amen.
Maana wengine, sema amen na ubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Wanafanya uharibifu.
Amen.
Wanaiba mpaka wanaua.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo.
Amina.
Kwa sababu shetani aliruhusiwa kutembelea nini?
Tumbo.
Tumbo.
Amen.
Adamu akaambiwa, kwa sababu umekubaliana na maelekezo ya shetani,
Amen.
hakika mavumbini ulitoka.
Amen.
Na mavumbini utarudi.
Amen.
Shetani ameruhusiwa kula mavumbi.
Amen.
Na mwanadamu amelaaniwa arudi kuwa nini?
Vumbi, manake chakula cha shetani.
Amen.
Zinaa.
Amen.
Mwanamke kilicholaaniwa ni tumbo la uzazi wake.
Amina.
Akaambiwa kwa utungu utazaa.
Amen.
Na kwa uchungu kila mwezi utakuwa unapata uchungu, manake ule mzunguko wa kila mwezi.
Amen.
Laana hii ilitokana na kitendo kilichofanyika.
Amen. Amen.
Walikula matunda ya mti wa katikati. Mti wa katikati ni upi? Mti ni mtu.
Amina.
Yesu anasema kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa miti mikavu?
Amen.
Sasa hapo katikati hapo,
Amen.
miongoni mwa zile amri 10, akasema Usizini.
Amen. Ndio. Amen.
Matunda hayo ni hatari.
Amen.
Anasema usiyale wala usiyaguse.
Amen.
Kila mtu ana bajeti yake duniani.
Amen.
Mungu alipokuteremsha, alijua utapita hivi na hivi kwa miaka 30 au miaka 20.
Ndio. Amen. Ndio.
Lakini inapotimia miaka 20, mtakutana naye kupitia kuhani Musa.
Amen. Amen. Amina.
Mtakutana naye kupitia kuhani Musa.
Ndio. Amina.
Ukiwa na miaka 40, ukiwa na miaka 50, ndio atakaye kuchorongea kile kipawa chako njia, ili kiweze kuchomoka na kufanya kazi yote Mungu alishayapanga.
Amen. Ndio. Ndio. Tena. Amen.
Na bajeti yako alishaiweka.
Amen.
Wizara zote zilizoko serikalini zina bajeti yake.
Amen.
Ikulu.
Amen.
Bajeti inapitishwa na bunge.
Amina.
Rais anaisaini ya kwamba pesa anayookota kwenye kodi inaenda kugawanywa kuelekea kwenye wizara hiyo, kwenda kukamilisha ile mipango iliyopangwa kwenye huo msimu.
Amen. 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 Amina.
Na huu utaratibu wote umeigwa mbinguni.
Amen.
Mungu akikutuma duniani, anakupangia na fungu.
Ndio. Amen.
Ndio maana alisema msichukue kanzu mbili, wala msibebe pesa mfukoni.
Ndio. Amen.
Kwa sababu mtenda kazi anastahili posho lake.
Ndio. Amina.
Mungu ana bajeti yako.
Amen.
Yale mambo unayoyawaza ya kwamba ningekuwa na pesa ningefanya hivi na vile na hivi.
Amen. Amen.
Yale mambo yote unayoyawaza, hilo ni eneo ambalo Mungu ameliweka ndani yako la kujitathmini ya kwamba kile alichokuitia duniani kuna fungu lake amelileta ambalo ndilo litakalo kusababisha uweze kutimiza lile kusudi la Mungu duniani.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa kutokulijua kusudi la Mungu, watu wengi wameshindwa kupokea baraka ambazo Mungu amewaandalia.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha